Tayari wa wengine. Sio, unaelewa? Lakini tamanio langu sisi sasa hivi kama Tanzania twende kimkakati wa kinchi na kuja kwenye muziki. Na mimi nitakwambia ukweli, sikudanganyi, mimi kuna baadhi wakati naanzisha media kuna baadhi ya wasanii walikuwa wengine walikuwa wanashtukia kuja. Sasa hivi of course kila msanii nyumbani kwetu tunashukuru kumekuwa kimbilio la wasanii wengi na sisi tunawawezesha. Sijui umeelewa kwa makini. Kwa hiyo na wao wataanzisha vyao, nitaunga mkono. Kwa mimi mtu hataki na shughuli yake yote. Ukiona sehemu sienda sio sijaliko. Kwa sababu mimi napenda hiyo kitu. Kwa sababu dunia hii ni kubwa sana. Tanzania kubwa sana. Hivyo utakuwa unaambia mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku asikize nyimbo yako wewe tu. Haiwezekani. Mimi mwenyewe nyimbo yangu peke yangu sisikilizi. Nasikiza nyimbo yako kidogo ningeoni nisikize umbea na hapa nikaimbaje? Ah, nikosoe nyimbo ya mtu. Yaani hivyo kibinadamu sometimes unataka hivyo ufanye unafiki kidogo. Ndio mimi nataka hivyo dunia. Hauwezi mtu huyo shabiki asikize nyimbo yako wewe umekuwa ndani yake sasa. Au wewe mtu afike yani kwa hiyo lazima kuna vitu vingine tuvifanye kwa pamoja. Na sasa hiyo inataka utayari wa watu.
Okay, na la mwisho, kwanza brand yako ni kubwa sana, jina kubwa sana Afrika, na sasa hivi umesha champion mpaka abroad huko Marekani na wasanii unafanya nao kazi. Lakini pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekutana na Diddy, mlipata nafasi ya kukutana naye.
Hapana.
Kutokana na kile ambacho kinaendelea, wewe kama Diamond ulishakuwa na watu wengi karibu yako, unafanya kitu gani ku prevent jina lako lisije kuwa kama Diddy?
Ndio.
Na je, ulipokutana na Diddy na hizi zinazoendelea, una lipi la kusema pia?
Kwanza kabisa nisingependa kujifanya mchambuzi sana wa tukio lake. Kwa sababu mimi sijasoma sheria. Kwa hiyo kiukweli mpaka mahakama au mamlaka zao zitakavyosema hapo, lakini siwezi kusema ni mhukumu au siwezi kusema nimkatalie au nini. Hapana. Lakini nashukuru Mungu tu, katika moja ya ziara zangu za Marekani tulienda mimi na Swizz Beatz na Tale pia tulienda tualika kwake studio pale na nini, tukapata chakula pale, unajua kulikuwa kuna familia yake pale, watoto zake na wasanii wake wengine wapya na nini, so kwa tushauri mambo kidogo, especially kwa mimi msanii, mambo ya sanaa na nini, licha vitu vyovyote wao watakavyozungumza, lakini mimi namheshimu kama mtu ambaye katika muziki anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo kidogo changu nikajifunza. Kwa sasa hayo mengine kiukweli mimi siwezi kumhukumu, siwezi kumjaji. Watazungumza wenyewe ni mamlaka watakaposema, sitatazama kama watu wengine masishi. Marekani yangu mwenyewe anashinda. Na umesema lingine la pili hapo.
Oh yes.
Umezungumza la endapo kama yanayosema atakuwa ni kweli, nawezaje kujizuia? Mimi nafikiri kwa watu ambao wapo karibu na mimi watajua mimi maisha yangu mtandaoni kwenye sanaa na maisha yangu yalisema vitu viwili tofauti sana. Ni sura mbili, figa mbili tofauti sana. Na ndio maana nadhani vitu vikiongelewa sio mtu wa ku. Kuna watu wanasema tatizo la Diamond akikosolewa au akizungumzwa anakasirika. She, mimi ndio mtu naongelewa kwa maneno tofauti tofauti nadhani kuliko binadamu yote katika hii taifa. Ushaona siku moja nimeenda kujibu mtu. Si unaona comment za watu wanaongoza kujibu watu. Mimi sijibugi she. Umwe wangu nikikupa mimi kaka unaweza ukadondoka. Nikikupa hapo ukifika hapo nje pu comment moja tu nimesoma mtu kaandika. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao komavu, yani shupavu, we andika, sema chochote unachokijua, sikujibu, sikukohoi, sitetereki. Kwa mtu akisema Diamond hataki si kukosolewa, Diamond akisema hapana sio kweli, mimi naongoza. Watu wengine wanapaniki. Sio nafanya nini issue yangu, natulia. Sasa nikiona kama umepitiliza sana nitakupiga tu barua bana, usinizungumzie natosha. Sikupeleki simu kudai hela, sikupeleki. Watu wengine wanaongea in a way ambao wanaweza hata kuwafunga mashtaka. Piga deformation nikachukua hela. Sina mimi hizo, naona kama hapana, Mungu anapokupa anakupa na mengi mazuri na mabaya. Na yapokea. Wakati mwingine hao watu wanazungumza sehemu yao kuchukulia riziki. Ndio maana kuna mtu akakuongelea akikutana nawe, akakujia tajiri, unajua hivyo. Sasa before kama hujui utawachukia, usiwachukie. Ndio sehemu zao za kupata hela shehe. Sasa ukiwachukia wewe mwenyewe msanii utakuwa akili hauna. Mimi naona wote ni familia yangu, ni ndugu zangu, anakiongea vizuri kwa ubaya, ananiongezea kasi na nguvu ya kupata mambo kama hayo, unaniona share. Unajua sura yangu ikitokea karibu benki.
Oh yes, ladies and gentlemen.